Kuna maneno ambayo yanazungumzwa katika vijiwe vya kidigitali, watu wanasema ya kwamba bado hamjakamilisha usajili wa wachezaji wenu. Ili likoje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Ya, ni kweli, ni kweli bado hatujakamilisha kama ambavyo tulitoa taarifa ya kwamba tuna changamoto kadhaa ambazo zilitukabili kwenye mfumo wa usajili. Kwa hiyo changamoto hizo bado tunapambana nazo sisi kama klabu kwa kushirikiana na TFF ili kuhakikisha basi zinaweza kukaa sawa. Kwa hiyo mpaka wakati huu bado, lakini tunaamini pengine mambo yanaweza yakawa mazuri kwa sababu masaa yamebaki machache na inawezekana labda tukafanikiwa kupata huo mfumo na tukaingiza wachezaji kwenye.
Lakini mpaka hivi sasa wachezaji wangapi wamekuwa tayari kucheza mchezo unaokuja?
Mpaka sasa wachezaji 10 peke yake ndio ambao wako tayari kati ya wale 14 ambao wapo kwenye mfumo. Na katika hao 10 wachezaji 8 ni wa ndani na wawili ni magolikipa. Kwa kama mfumo utakuwa bado haujafanya kazi mpaka kufikia leo usiku, tafsiri yake ni kwamba kesho kutwa tutaingia tukiwa na wachezaji 10 tu kwenye mchezo huo kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kuona kama tunaweza tukaambulia chochote.
Kwa hali hiyo sasa, unawaambia nini wanababati kutoka kule Manyara ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Venue ya Bongo FM Radio?
Najua watu wa Manyara na watu wa Babati wanatusikiliza kwa sasa. Kikubwa wawe na subra kwenye kipindi hiki cha mpito. Viongozi wetu pamoja na TFF tunapambana kwa pamoja kuhakikisha mfumo unakaa sawa na kuweza kuingiza timu kwenye, I mean kuingiza wachezaji waliosalia kwenye mfumo, na chama sasa likamilike na lianze kugawa dozi.